Naibu Waziri wa Madini Stephen Kiruswa amesema serikali inatambua kuwa wachimbaji wadogo wana mchango mkubwa katika sekta ya madini na kubainisha kuwa mchango huo unachangia kukuza uchumi wa nchi.
Kwa hiyo mnataka tufungue maduara kazi iendelee? Tumeongea sana na viongozi na tunaelewa mchango wa hayo maduara kwenye uchumi na uhai wenu. Lakini pia tumekuja kwa ajili ya kuweka mambo kwenye mizani, kwa sababu eneo ambalo haya maduara yapo ni eneo la leseni iliyotolewa kihalali kwa mwekezaji. Na unapokutana na mazingira kama hayo, kuna mambo mawili ambayo sheria inatutaka yafanyike. Jambo la kwanza, na sio sahihi kwamba huyu aliyepewa leseni haji kuongea na ninyi. Kwanza, sheria haimruhusu kwenda kuwekeza kabla hajaongea na aliowakuta ambao wanafanya kazi kwenye ile ardhi. Kwa hiyo kama hajaja kuongea na ninyi ni kosa, na hilo kosa ndio moja ya mambo ambayo leo asubuhi tumekubaliana kwamba hilo litasahihishwa. Ni lazima chini ya usimamizi wa afisa madini wa mkoa Remo wangu hapa na viongozi wa kata hii wakiongozwa na diwani na mbunge, siku ambazo bunge halimuhitaji, maana mbunge najua anaitwa kila saa kule Dodoma akafanye kazi yenu mliomtuma akafanye. Waongoze zoezi la kumkutanisha kila mwenye shamba na mwekezaji huyu waweze kufikia maridhiano yanayohitajika kwa mujibu wa sheria, lakini kwa mujibu wa maridhiano. Sheria inasema hivi: kama mwenye shamba ambalo limepatikanika kuwa na madini amefuatwa akaombwa apishe eneo, anastahili kufidiwa.
Hayo yamebainishwa katika mkutano wa naibu waziri wa madini Stephen Kiruswa ambaye alifika katika kijiji cha Magung'hwa kwa lengo la kutafuta suluhu baina ya wachimbaji wadogo na mwekezaji wa kampuni ya CANUCK. Naibu waziri wa madini alisema lengo la kufanya ziara katika mgodi wa CANUCK lilikuwa ni kusikiliza malalamiko yaliyotolewa katika ziara ya katibu wa itikadi na uenezi wa Chama cha Mapinduzi Comrade Paul Makonda ambaye hivi karibuni alitembelea wilaya ya Kahama na kubaini uwepo wa migogoro ya ardhi wilayani hapo.
Kwa hiyo kuna watu wanaofidiwa waondoke, na kuna watu ambao wakikaa na mwekezaji wanaweza wakasema basi twende kwa mazingira hayo. Unapokubali kupokea share, maana yake wewe huchimbi tena pale, wala huwezi kumweka tena mtu duara. Nikisema na nyewe wenye mashamba, ni kwamba shughuli zote za uchimbaji zitafanyika na mwenye leseni. Wewe utakachongojea ni share yako, lakini kama umefidiwa unatakiwa uondoke jumla na uondoke kweli kweli kwenye eneo ile, upishe uwekezaji uendelee, manake wewe umeshapewa haki yako, ukatafute eneo lingine la kufanya shughuli ulizokuwa unafanya kwenye ile ardhi ambayo sasa umeipoteza kwa sababu amepatikana mwenye leseni ya madini na sheria inamtambua kwamba ana haki ya kumfidia aliyoko juu ya ardhi ile ampishe.
Hata hivyo, mkurugenzi wa mgodi wa Numbi Gold Rush Daniel Kazungu Mang'ombe aliiomba serikali kupitia waziri wa madini kuwafungulia mgodi wao ili waweze kuendelea na shughuli zao kwa kuwa mgodi huo unategemewa na kundi kubwa la wananchi kujipatia kipato ikiwemo mahitaji ya familia zao.
Mang'ombe, mimi ndo mmiliki wa hapa wa mgodi huu. Nichoomba tu waziri wa madini Mheshimiwa Mavunde, naomba tu atusaidie tuendelee kufanya kazi hapa, kama misaada ya serikali ya jamii, kama shuleni pale tumeshatoa msaada pale, kanisani pale, naona hata kama tuna vijiji 7 hapa, huwa wanakuja wanaomba msaada, tunawasaidia tu.
Chakula tunapata kupitia machimbo. Ndugu waziri, nina uchungu sana ndugu waziri. Tutaishije sisi? Ndugu waziri, naomba usikie hoja zetu. Tunaomba utufungulie ndugu waziri.
Naitwa Christopher Bundala, lakini Niko familia ya Mwang'ombe. Sasa sisi kwa niaba ya familia, Mheshimiwa Naibu Waziri, tuliruhusu eneo letu lifanyiwe kazi, na ni miaka mingi sana hata kabla ya huu uwekezaji alivyotoka tu mkoloni, tuliruhusu watu waliendelea na shughuli zao na tulikuwa tunaenda vizuri tu, lakini mpaka hii juzi ilivyotokea RMO alikuja kufunga maduara hayo, lakini hatukuonyesha resistance yoyote. Nafikiri alifanya kazi yake vizuri, na sisi tukaacha tuone mkondo wa usaidizi unaelekea vipi, na mpaka hii leo tulivyopata taarifa za ugeni wako kufika hapa kwa kupitia mheshimiwa mbunge wetu, kwa kweli tumefarijika, na leo tuna matarajio kwamba wananumbi wa eneo letu hapa watapata majibu ambayo yako sahihi na mwafaka kwa ajili ya kuendelea na shughuli yao ya uchimbaji.
Hata hivyo, naibu waziri huyo alimwelekeza mwekezaji wa kampuni ya CANUCK kutoa kipaumbele cha ajira kwa wananchi wanaozunguka mgodi huo ili kuimarisha mahusiano baina ya wananchi na mwekezaji. Nikiripoti kutoka katika eneo la mgodi wa CANUCK ulioko katika kijiji cha Maguhumwa, halmashauri ya Msalala, Anthony SolloHabari News TV.